Shukuru alaina
Ehe, Kijeba vipi? Mambo vipi kwanza? Vipi uko wapi? Ehe, nilikuwa nataka nikupe maagizo kidogo, nataka uende zako bandarini hapo. Kuna mtu hana muda mrefu, najua uko maeneo hayo hayo karibu. Atakupa mzigo, atakupa pesa moja, nikwambie ukweli, atakupa pesa milioni 80. Vipi, mbona umeshuka? Atakupatia milioni 80. Mimi nipo nyumbani sasa hivi, sina popote pa kwenda, utaniletea nyumbani shilingi milioni 80 taslim. Sawa basi, mimi ninakusubiri hapa nyumbani. Nataka kuzungumza na wife kidogo hapa. Sawa basi, haya baadaye. Mke wangu, bibie.
Wajaba shukuru alaina min saniyatil wada. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Vipi hali?
Nzuri.
Vipi, umeandaa iftari gani leo?
Nimefanya kiboga, nimekufanya na uji wa unga wa muhogo.
Uji wa munga muhogo?
Ndiyo mume wangu.
Unataka kumshusha mshipa tena mke wangu?
Na ukishuka mshipa na kukimbia. Ukija ukining'inia mshipa humu ndani hunioni tena tukijali.
Sasa uji wa munga muhogo vipi bwana?
Ulitaka nikufanyie wa unga wa ndere?
Haya, ngoja tuachane nayo kwanza. Vipi? Mniambie mipango yako ya sikukuu vipi na mtoto?
Hayo ndo mambo ninayopenda kuyasikia mie. Mpango wa sikukuu wa mtoto wangu. Maana tuko wawili.
Mipango yenu wewe na mtoto, mpango wenu wa sikukuu kwanza. Niambie ni vipi ratiba zenu kwanza.
Sawa sawa, kikanasi. Kikanasi. We kikanasi tu kimeenda darsa. Kwani saa ngapi? Aka kimeenda darsa. Kikanasi. Nahisi kimeenda darsa lakini ngoja. Si mpango wa sikukuu, hiyo ndio habari nilikuwa nikitaka kuisikia. Sasa mume wangu, mpango wa sikukuu. Hivi vijiti. Huu mguu wangu, huu mguu wa kikanasi, utakwenda kununulia wewe viatu, utakwenda utanipa pesa nikanunue mwenyewe.
Aha, nakusikiliza kwanza wewe.
Utanipa pesa?
Nakusikiliza habari za kikanasi vipi kwanza na habari zako wewe. Wewe
Ndio natukuuliza, utanipa pesa ama utakwenda kutununulia wewe vitu vya sikukuu?
nataka hiyo list yako kwanza.
Huu mguu wa kikanasi mnunulie DH, na huu mguu wangu utanitafutia kama utanunulia viatu vya makirikiri ama utaamua mwenyewe, lakini sana mwenyewe napenda kuvaa chachacha.
Ehe.
Haya, nataka nikupe listi ya kikanasi.
Haya.
Sikukuu ya kwanza nataka kanzu mbili mwanangu avae. Asubuhi ya kwenda kuswali Idi, kanzu ya kwenda kuswali Idi. Yakirudi kuswali Idi, nataka avae kanzu ya kwenda kupokea barakati la Idi.
Mhm.
Mchana avae kisuti, ende kwa shangazi zake Kaburi Kikombe.
Mhm. Mhm.
Akirudi Kaburi Kikombe, nataka nimvishe swaga zake, ende kibanja maiti akaangalie michezo ya Msekembuke.
Aha.
Sikukuu ya pili mwanangu vile vile nataka kanzu mbili. Asubuhi anaenda kutusalimia jamaa zetu, kwa sababu kutakuwa tuna chakula cha pamoja cha familia. Akirudi huko nguo nyingine ya kwenda nampeleka wapi? Tombola. Sikukuu ya tatu mwanangu vile vile anakwenda zake maguniani branchi. Na sikukuu ya nne nataka nguo, na jumla ziwe 7 nguo za mwanangu na viatu pea 7, ndio anavaa kikanasi, na umpeleke saluni akakatwe nywele.
Mbona listi imekuwa kubwa sana hivyo?
Hiyo ndio habari ya mtoto wangu.
Haya, tuone na listi yako wewe kwanza.
Yangu mie ndio shughuli. Maanake hebu subiri, sijui niliandika kwenye gazeti. Ngoja, nakumbuka kichwani, memory bado ninayo. Nataka kwenda kunyolewa nyusi. Nataka kwenda kupakwa bleach ya uso. Nataka kwenda kufanyiwa retouch ya nywele. Nataka kwenda kuparwa ukoko. Nataka kwenda kutiwa rollers mume wangu. Nataka kwenda kunyolewa manyoya ya humu kwa halawa. Usisahau nataka kwenda kupakwa hina. Umenifahamu eh? Nataka madira mawili.
Nakusikia mimi.
La kuswali Idi na la barakati la Idi nikitoka na mwanangu kikanasi. Tumefahamiana?
Aha.
Nataka na nguo ya sikukuu ya pili, kwa sababu tunaenda kula biriani kwa jamaa zetu. Mama akapikisha biriani kwa tausi. Kwa hiyo tunaenda kula wote kwa Kaburi Kikombe na mwani wangu.
Mhm.
Hiyo listi yangu hiyo. Umenisikia vizuri?
Nakusikia, nakusikia.
Halafu kuna chakula cha njaa nataka kuandaa, maanake nataka tarehe mwezi 28 nianze kuandaa. Mwezi 29 na mwezi 30 nitashinda jikoni. Kwa hiyo na wewe kuanzia mwezi 28 utanisaidia utakapo angalie TV, kwa sababu nitakuwa silali usiku mchana, nataka kuandaa. Nataka kiroba cha unga wa ngano. Nataka baking powder vidude 7 vya baking powder. Mayai tray ya 12. Nataka na Blue Band ndoo 2. Tumeelewana? Nataka na siagi, maanake nataka niandae kweli kweli.
Bado nataka tumalizie listi yako wewe kwanza. Hayo mambo mengine yatakuja mengine.
Vyote si ndio listi yangu, vitu vyote akosi ndio sikukuu mangu nishafunga mwezi mzima.
Haya, haya tuendelee sasa.
Hiyo ndio listi ndio nakupa eti. Halafu nataka sikukuu ya kwanza nikirudi kumpeleka Kikanasi kwa Sekembuke akaangalie mchezo wa Sekembuke maguniani kule wapi kibanda maiti. Nataka twende zetu disco Panga taxi Punja, mimi na wewe.
Aka disco panga taxi punda ndo wapi?
Intro.
Ah?
Nataka twende out, nataka twende disco Panga, taxi Punda, intro.
Maana hiyo ulivyoitaja ishanshtua mimi.
Ishakushtua ndio ukaenda ukinywa bia za watu unakatwa kichwa. Ukiingia disco usije ukanywa, usije ukashoboka na mtu. Tunakwenda mimi na wewe, una heshima zako wewe mume wa mtu. Tutakwenda tutacheza mziki wetu, tutaondoka. Tushafunga Ramadhani mwezi mzima. Sikukuu twende disco.
Sasa hilo
Ndio raha. Tunakwenda disco. Yaani sikukuu ya mwanzo raha uende disco. Ili kuonesha kama mwezi mzima ulifunga bila klabu mambo hayendi. Tutakwenda disco Panga, taxi Punda, intro. Kwa sababu unaenda na mie, utakuwa una heshima zako. Usije ukagusa bia ya mtu. Na sikukuu ya kwanza lazima unywe bia, mume wangu. Nataka unywe bia uoge. Umefunga mwezi mzima. Ulikuwa hutoki tarawehe na msikitini. Kwa hiyo lazima unywe bia sikukuu ya mwanzo ili kusherehekea mwezi mzima.
sasa kabla ya yote hayo, sasa mimi nataka hapa ushanumiza kichwa kwanza, kizunguzungu kitupu. Wewe kwanza ufanye mambo yako wewe na
Basi usije ukaanguka hapo kabla hujanipa pesa za sikukuu.
mambo yako wewe, ngoja kwanza na wewe kikanasi.
Hicho kizunguzungu jishikilie, ukishamaliza kuanguka niambie, uniite mimi niko chumbani.
Njoo kwanza, hebu njoo.
Niite tuje tumalizane na sikukuu kwa sababu tushafunga mwezi mzima. Sikukuu lazima tufanye mambo ya taraddad. Ya taraddad. Sikukuu ya mwanzo wote klabu mundani na bado
Njoo, sina muda kwanza, njoo, hamna muda kwanza, njoo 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 tuzungumze, hakuna muda kwanza sasa hivi.
kichwa kinaniuma, kichwa kinaniuma.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja. Sasa wewe unataka na mtoto, wewe mtoto unataka pesa ya mtoto kwanza kama shilingi ngapi?
1,800,000 ya mwanangu na pesa ya kuandaa 1,000,000 kamili. Na yangu mwenyewe si nishakwambia.
Yako wewe?
Nataka nikanyolewe nyusi, nataka nikatue bleach ya uso, bleach ya kichwa.
Nataka shilingi ngapi?
Mimi nahisi kama itakuwa milioni 7.
Aka?
Basi ndio ukae hapo jishikilie vizuri.
Sasa kama uwezo hamna milioni 7 mimi nizitoe wapi?
Pesa nitarudi kwetu Kaburi Kikombe, si ndio ulikonioa?
Nyi watoto wa mjini nyi mna mashaka nyinyi.
Ndio tukaitwa wa mjini na sikukuu ya mwanzo tunaenda klabu. Disco Panga taxi Punja.
Hilo jina kama.
Na.